Mambo ya viwanda mimi najua sana. Hawa wengine hawajui mambo ya viwanda. Hapa Pan Paper sio tukufufusha peke yake, tunaleta viwanda vingine hapa Webuye, tunaleta viwanda vingine, sio? Hiyo mtambo ya Pan Paper imeoza, ile ilikuwa ni old technology, tunaleta new technology ambayo inafanya kazi mzuri kabisa, inatoa ajira kubwa zaidi kwa vijana hapa. Sitawezekana? Sinawezekana? Lakini haiwezekana kama umeweka wajinga pale. Wajinga watakuja tu pa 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 domo kaya, lakini hakuna wanajua. Wanasema wao ni dijitali, dijitali. Mtu ambaye amesoma mambo ya miti na mtu ambaye amesoma engineer, nani dijitali? Na nani dijitali? Sasa mimi najua kufanya, lakini Ruto wanapiga tu maneno mdomo, hawezi kufanya, hajui kufanya, unajua tu kuiba. Hawa kazi yao ni kuiba tu, sio? Lakini sisi tutaonyesha Wakenya tunaweza kubadilisha mtindo. Pande hii tuko na ile Nzoia Sugar Company, kila mara kwa mara imeanguka, spares hakuna, si nini hakuna, mara kwa mara serikali inatoa pesa kutoka Nairobi ipewe wakulima, wakulima wanalipwa, manake hawajalipwa. Baadaye hiyo imekwisha, tena wakulima wanadai. Kwa sababu gani? Yaani kiwanda iko hapo, miwa imechukuliwa, imesagwa, imeuzwa, lakini pesa hakuna. Imeenda wapi? Tena pesa itoke Nairobi. Lakini hizi zingine za watu binafsi, Butali, West Kenya, sukari huko inafanya kazi. Ya serikali ndio haifanyi kazi. Sababu gani? Wanaenda wanachukua mtoto wa shangazi, mtoto wa dada yangu, mtoto wa nyanya, ndio analetwa hapa. Jamaa hajui chochote, hajasoma mambo hii ya kiwanda hii. Hata ukimwaga bilioni 1 hapo, baada ya mwaka mmoja imekwisha hiyo yote. Proper technology and proper management skills, hiyo ndio imeangusha hawa. Si Nzoia peke yake, Mumias iko pale, Miwani iko pande ile, Chemelil iko huko, Muhoroni iko huko, Sony iko huko, yote zinakwama huko chini namna hii. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kutatua. Sababu gani Butali ifanye kazi? Sababu gani West Kenya ifanye kazi? Nzoia hawezi kufanya kazi? Mumias imeanguka, sijui nini. Sababu wale ambao wanawekwa pale kusimamia hizo viwanda hawana ujuzi, hawana ujuzi. Sasa ni takataka. Mimi naambia mimi, manake mimi niko na kiwanda Nairobi na inafanya kazi. Ukienda sasa hivi utakuta watu wanafanya kazi. Manake mimi najua mambo ya hizi viwanda. Hiyo ndio speciality yangu. Hii Nzoia itafanya kazi na tutajenga viwanda vingine hapa hapa Webuye na hapa hapa Bungoma. Sawa sawa? Tutatembea pamoja na nyinyi. Nataka kuona kama vijana wetu wanapata ajira.